Zedi wakujue, na wale wapande wamjue, hao watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Hao kona zedi wakujue, na wale wapande wamujue. Wewe ni Bwana, tembea nalo Bwana tukuone. Tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, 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 tembea tukuone. Tembea, tembea tukuone, tukuone.
Umejaa neema, abudu Bwana, Bwana umejaa neema na rehema Bwana, twakuabudu Bwana, Bwana umejaa neema na rehema Bwana, twakuabudu Bwana. Umejaa, umejaa, umejaa rehema Mungu wetu, twakuabudu Bwana wangu. Matendo yako, uwezo wako ni wa ajabu Bwana wangu Yesu. Oh, nakuabudu Bwana, Bwana wangu umejaa. Hey, hey. Twakuabudu Bwana, twakuabudu Baba. Oh, Bwana umejaa. Matendo yako ni ajabu Bwana. Tunatangaza kona sedi na kuja kwako Jehova, maana unastahili kuabudiwa Jehova. Oh, Bwana umejaa. Umejaa neema Bwana, Bwana wa mabwana, twakuabudu Baba. Bwana, Bwana wetu umejaa.
Twende tumshukuru Bwana kwa pamoja. Yeye amejaa neema, amejaa rehema, yeye amejaa uwezo, amejaa nguvu, amejaa mamlaka. Tunalo jina la Yesu lenye uweza. Tuko hapa tumekusanyika kwa sababu ya jina la Yesu. Naendelea kumshukuru yeye Bwana ambaye ametupa neema ya kuwepo Kona Zedi jioni ya leo. Baba yetu, Mungu wetu uliye mkuu sana, Bwana wa mabwana, Mungu wetu na Mwokozi wetu, wewe ambaye matendo yako yanatisha kama nini. Ufalme wako ni ufalme usioweza kutikisika, na hivyo tunapotamka jina lako Yesu mahali hapa kwenye eneo la Kona Pise, wewe ni Mungu mwenye kutenda matendo makuu, wewe ni Mungu mwenye kutenda maajabu. Tunakuadhimisha wewe Bwana, pokea heshima, utukufu na shukurani. Baba, asante kwa ibada nzima tangu mwanzo umekuweko pamoja nasi.
Na hata sasa Bwana unaendelea kutamalaki, na hata sasa Bwana unaendelea kutamalaki. Asante kwa sababu Bwana ni wakati na saa ambayo umeanza kutuhudumia tangu mwanzo na unaendelea kutuhudumia. Asante kwa ibada yote, asante kwa sifa, asante kwa ibada ambayo tumekuwa kwa pamoja naye, na hata tunapokaribia kwenye neno lako Bwana utukuzwe, Bwana uinuliwe, Bwana uabudiwe, Bwana uponye, Bwana uokoe, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu aliye hai, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupa. Amen.
Tokea. Basi ni heshima yangu sasa, hebu tumpe Bwana makofi wakati mchungaji wetu kiongozi. Jamaa sijui amejuaje. Namaliza mimi kuongea ndo anakata umeme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana kunipatia neema na kuweza kufika tena Kona Z mara ya pili kufika hapa, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya katibu wetu wa kanisa la mahali, Mchungaji Nko, kwa juhudi kubwa sana za kuweza kukutana na ndugu, na kama alivyosema nisirudie sana huko nyuma, na mimi niliona ni vizuri tuwepo pamoja tuweze kushirikiana. Mungu wetu apewe sifa.
Hallelujah.
Nimpe mama nafasi, mke wangu anisalimie, alafu tutumie huu muda ambao umebakia.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu zangu kutoka kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Shukurani zangu kwa tawi hili jipya. Atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno ya ajabu kwa kadri ya vile tuombavyo na tuwazavyo. Atukuzwe katika kanisa. Bwana atubariki.
Amen, asante sana. Na pili ni washukuru wachungaji wa parishi yetu ambao wamehudhuria. Sio nzuri sana, muhimize Faris. Faris ni kijana, mwambie sasa kama sisi wazee tunaweza kuja, kwa nini yeye anashindwa bwana? Aambiwe Mzee Kiondo sawa, yeye tunaweza tukamhurumia hurumia, lakini Faris na yule ndugu nani yule Kelvin anauguliwa, ya sawa, anauguliwa. Lakini pia na yule nani, okay. Sasa asafiri na tawi, anasafiri yeye, washirika wanabaki. Kwa naomba waambiwe huu ni mpango wetu mzuri kushirikiana kwa pamoja. Si inapendeza jamani, eh? Tunafanya mara moja tu. Sasa wewe umetoka kule, umetoka huko, umegharimia. Kesho ni zamu yako na wewe kuja. Tunapenda mpango uendelee na unatupa ukaribu, unatupa sisi kushirikiana. Mara moja kwa mwezi sio mbaya jamani. Si kweli jamani? Watu wa vyama wanashirikiana, watu wa sakosi wanashirikiana, watu mbalimbali. Sisi kanisa pia ni vizuri sana kuwa na wakati wa kushirikiana. Tukiwaacha watu wanapuuza puuza, mwisho utakuta na siku nyingine naye anasema mimi wa Amboni kwa sababu hawakwenda na mimi siji. Baadaye tunabaki makundi machache. Niombe hii tuikazie, na ninyi kwa sababu ndio mnakuwa kila mara, nimechukua hii nafasi tuikazie. Hawa wanatoka huku lakini wanakuja, so walikuja Kange, Kasera. Na Kasera kote walikuja. Kwa hiyo tunafanya hii kujenga ushirika. Hii ni njia moja ya kujenga ushirika. Msiogope, hakuna majambazi huku wanapasua mawe. Kwa hiyo naona wengine kwa sababu hatukuzoea, lakini hali ya huku ndio namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya jambo la kwanza ambalo nataka kulisema, niendelee kutoa shukrani kwako mtumishi wa Mungu pamoja na mke wako na watumishi wa Mungu mliotoka madhehebu mbalimbali. Tumefurahi kuwa na ninyi. Hii inapendeza na inaonyesha ushirika mzuri na unaopendeza. Nataka tufungue rasmi kama ambavyo alikuwa anatamka mchungaji Nko, lakini nataka tufungue rasmi kabisa ili tawi letu tulifungue rasmi kabisa. Kwa vile tawi hili limekidhi taratibu zilizowekwa na FPCT na kufikia hadhi ya kuwa tawi la parishi yetu ya Tanga. Kwa niaba ya kamati yetu tendaji ya parish ya Tanga tunalitangaza rasmi leo tarehe 20 ngapi leo?
Tarehe 26 mwezi wa 10 2000 na ishirini na ngapi? 25. Kuanzia sasa Kona Z, na mnatumia jina gani? FPCT. Tuweke tu Kona Z FPCT. Natamka rasmi kuwa kuanzia sasa hili ni tawi la Parish ya Tanga, kanisa la mahali. Litajiongoza na kujieneza chini ya utaratibu wa uongozi ulioko hapa, na kwa mujibu wa katiba na miongozo ya FPCT litawajibika moja kwa moja kwa parish yetu ya Tanga pamoja na kanisa letu la mahali. Na tamka sasa linafunguliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Asante sana. Tutasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 28. Matendo ya Mitume, usiandike kwanza, ngoja tufike pale halafu utaandika. 28 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi: tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyokuwa inanyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuziweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipoona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Walipo wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu mtumishi wako ameomba, nami nitasimama kwa andiko hili katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Katika Waebrania 12:29 Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 26, 29 unasema Mungu wetu ni moto ulao. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 11, Yohana anakiri wazi, anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuko hapa ambaye sistahili kufungua hata gidamu za viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na maneno hayo hayo pia unayakuta katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 11. Anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye yuko hapa atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Hapa tuliposoma ni safari ya Paulo mtume, safari ya kimisheni. Kazi hizi pia tunaziita ni za kimisheni. Mtumishi wa Mungu Mzee Mko amekuwa akifika mara kwa mara huku na amewakuta ndugu na mtumishi pamoja na mke wake wamefanya kazi hii ambayo leo sisi tumekusanyika hapa. Kwa hiyo Paulo mtume alikuwa naye na safari za kimisheni, anaenda kufika mahali na anahakikisha kazi inafanyika. Katika msafara huu au katika safari ya kimisheni alikutana na changamoto kubwa sana ambayo kwa kweli ukisoma unaweza ukashangaa sana. Kwa sababu kuna kipindi walitembea wakawa na siku 14 hawajala chakula mchana wala usiku. Yaani kile chakula kama chakula hawakukipata. Walikuwa wanakula tu vyakula vya kawaida sana. Wakasafiri baharini, walikutana na misukosuko mikubwa sana sana. Na wakati huo Paulo anasafiri, yeye alikuwa ni mfungwa katikati ya wafungwa 276. Yuko humo. Na ile meli waliokuwa nayo walifika mahali wakakata tamaa, kwa sababu ya dhuruba na mambo yalikuwa sio mazuri. Kapteni wa meli akasema, sasa jamani, wafungwa wote walioko kwenye hiki chombo wao watauawa, tuwaue wafungwa maana hatuna namna ya kufanya, halafu sisi tutajua namna ya kujiokoa. Paulo akawaambia, msije mkamuua hata mmoja. Kwanza nilishawaambia mwanzo, mngenisikia tungefika salama. Sasa msije mkaua hata mtu mmoja. Kikatokea pale kwamba tufanye hivi, wanaweza kuogelea wataogelea, ambao hawawezi kuogelea watapewa mbao ambazo zitawasaidia kuvuka kwenye hii safari.
Watu wakakubaliana, mambo yakawa magumu. Biblia inasema mvua ilikuwa inanyesha, upepo ulikuwa mkali, hawa watu wakatupwa kwenye bahari. Sasa wenye vyombo waliokuwa juu ya mbao wakaenda na nini, lakini maandiko yanasema maneno haya ambayo tumeyasoma sasa. Yaani baada ya hizo vurumai zote, ukisoma hiyo sura ya 27 ukipata nafasi unaweza ukajua haya ambayo ninazungumza. Ama kwa faida yako, ngoja nisome tu kidogo kuanzia 39 alafu nitafika 44 alafu nielezee kwa dakika zilizoko mbele zetu. Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo. Wakashauriana waiegeshe merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakatweka tanga dogo ili liushike upepo. Wakauendea ule ufuo, lakini wakafika mahali palipokutana bahari mbili, wakaegesha merikebu. Omo ikakwama, ikakaa isitikiswe. Meli tezi ilikuwa. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya marekebu. Na hivyo watu wote wakapata kuifikilia nchi kavu salama kabisa. Pamoja na changamoto zote baada ya kuokoka, pamoja na vurumai zote unazokutana nazo baada ya kuokoka, nataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo, wewe uliokoka utafika salama nchi kavu. Nasema utafika salama nchi kavu. Katika safari ya wokovu kuna misukosuko mingi sana. Iko misukosuko mingi, kuna dhoruba nyingi, kuna kukatishwa tamaa, kuna kulaumiwa na watu wengi, kuna hata kukataliwa na ndugu, hata kuonekana ufai, kuna wanaohusika na uchawi hata kukuroga. Lakini nataka nikutangazia katika jina la Yesu Kristo, hawa wote 276 walifika salama. Na mimi mtumishi wa Bwana nasimama hapa, pamoja na changamoto unazokutana nazo, utafika salama nchi kavu, utafika salama. Yesu anasema mimi nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Nimeuona uaminifu wake na ninasimama hapa kwa sababu ya uaminifu wake. Nimekutana binafsi na changamoto nyingi, lakini kwa neema ya Mungu ni hai ili niasimulie matendo makubwa ya huyu Mungu tunayemuishia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema hivi, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Yaani kabla ya kuokoka hawakujua hata kile kisiwa ambacho walikuwa wanapata changamoto nacho. Hawakujua kile kisiwa kinaitwaje. Hawakujua kama hichi kisiwa cha Zanzibar. Hawakujua hiki kisiwa kama cha Msambweni. Hawakujua hichi kisiwa kama ni cha Patmo. Walikuwa hawakielewi, maana vurugu zilikuwa nyingi. Kabla hujaokoka ulikuwa una michanganyo mingi, hata uelewi kama uko wapi. Lakini maandiko yanasema tulipokwisha kuokoka tukajua ya kuwa kile kisima kinaitwa Melita. Na wewe na mimi baada ya kuokoka ndio unajua pale ambapo ulitoka. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuokoka ndio unajua ala, kumbe haya yalikuwa mataputapu. Baada ya kuokoka ndio unajua kumbe ushirikina nilikuwa napoteza muda. Baada ya kuokoka ndio unajua kumbe uasherati ulikuwa ni ushamba. Baada ya kuokoka, nje ya kuokoka huwezi kujua. Anasema tulipokwisha kuokoka tukajua kile kisiwa kinaitwa nini? Kinaitwa Melita. Nilikuwa nakuja Tanga wakati huo, nilikuwa sijaokoka, nakumbuka ilikuwa 77. Tukapata ajali karibu na Muheza. Na tulipopata ajali watu waliumia, hakuna mtu alikufa, watu waliumia. Lakini tulipoteremka ndio tukaanza kuiangalia hii basi Gulamu ni ya nani, namba zake ni zipi? Yani hapo wote tukawa makini kutaka kujua. Lakini kabla ya hapo tuliingia kwenye gari, hakuna mtu alikuwa anajua hii gari nani. Tunajua ni Gulamu, lakini hatujui huyo Gulamu ni nani, hii gari inamilikiwa na nani. Lakini baada ya kuokoka ndio tukajua, oho, kumbe mmiliki wa gari hii ni fulani. Tulipokwisha kuokoka tukajua kisiwa cha Melita. Kama unajua visiwa vya Melita ni baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka ndio unajua ile ni Melita ile. Kumbe ile ni Melita ilitaka inipoteze. Sasa nimemjua. Nimemjua yeye na uweza wake. Nimemjua yeye ambaye sasa ananipeleka mahali pengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mstari unaofuata unasemaje? Mstari unaofuata unasema hivi, wenyeji wakatufanyia fadhila zisizokuwa za kawaida. Kwa nini? Kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, Kwa sababu ya mvua iliyotunyeshea na kwa sababu ya baridi. Nikisoma hapa mahali nashangaa, hao wenyeji wa Melita, yani nje ya kile kisiwa, walipowaona hawa jamaa wanatetemeka tetemeka namna hiyo, wanatetemeka baridi kali, anasema majamaa yakatuwashia nini? Moto. Halo. Halo. Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kuwasha moto kwa kona bize? Tuko tayari kuwasha moto kwa kona zedi? Sasa pale itabidi tufungue tawi bwana. Kona zedi. Tunataka tuwashe moto kona zedi. Jamaa, tunataka tuwashe moto kona zedi. Tuwashe moto kona zedi. Nasema tuwashe moto kona zedi. Haleluya. Biblia inasema wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Yaani wale jamaa wakafanyiwa fadhili, moto ukawashwa, moto ukawaka. Kanisa la FPCT historia yake lilianza kwa moto. Na Biblia inapozungumzia moto inazungumzia habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapa katikati ni kama moto unataka kupoapoa, ni kama kuna uvuguvugu. Nasema hivi kwenye madhabahu hii, kabla Yesu hajarudi, moto urudi tena, moto urudi, moto urudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Moto kwa vijana urudi tena, moto kwa wamama urudi tena, moto kwa wachungaji urudi tena. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Moto unatakiwa uwashwe ili watu waliotoka baharini, waliotoka kwenye mvua, wenye baridi na kutetemeka, waje wakute kuna moto. Wasifike kanisani wanakuta kanisa lina ubaridi, limepoa. Mtu anasimama kushuhudia kama anafikiria Bwana asifiwe, ni kama jana usiku Bwana alinitembelea. Yaani ni kama no, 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 no. Lazima kuwe na moto. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako, jazwa na moto Bwana. Mwambie acha kuwa vuguvugu. Kanisa la kiroho ni moto. Mahali pana wachawi, kanisa likifika moto unateketeza. Nasema moto unateketeza. Kanisa la kiroho lazima liwe moto. Wahubiri wa kiroho lazima wawe na moto. Waimbaji wa kiroho lazima wawe na moto. Bwana Yesu libarikiwe. Anasema wakatuwashia moto, natamani, najua kona zedi moto utawasha. Mkishirikiana na makanisa mengine moto utawasha. Eneo lote huyu Yesu atambaa, Yesu ahubiriwe. Haleluya. Anasema wakatuwashia moto kwa sababu ya ile baridi na kule kunyeshewa na mvua. Mstari wa 3 tuendelee. Biblia inasemaje mstari wa 3? Unasema ya kwamba Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi mwake. Inaonekanaje? Inaonekana Paulo alipoota moto, baada ya kukaa pale baridi ikamtoka, Paulo akajua mpango hapa ni kuchochea moto. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mikoa ile ya Njombe, nimeshawahi kwenda Njombe wakati fulani, Mufindi kule, miaka fulani kwenda kule. Ukiwakuta watu wa kule wakati ule kwa sababu ya baridi, yani wao kwenye nyumba wanalala usiku katikati yani katikati hapa kwenye kitanda wanakuwa wamewasha moto. Na wengi sana wameungua. Wengi sana wameungua. Lakini si tumeungua, wengi humu wana zile zinaitwa nini zile? Balanga eh? Yani humu kumebadilika kwa sababu wanakaa kwenye nini? Kwenye moto, kwa sababu kuna baridi Mufindi. Unaona? Kumbe moto ni mzuri, lakini hautaki uwatamie. Utapata nini? Mbalanga. Mwambie ndugu yangu, una mbalanga au uko ukoje? Sababu wanakaa kwenye moto, wanakaa mpaka wanapata nini? Mbalanga. Yaani Mkristo anakuja anakaa, hana msaada, anakuwepo, yupo tu. Anakaa mpaka anapata mbalanga, miguu inabadilika. Paulo akaona mpango wa mbalanga hauwezekani. Mguse jirani yako mwambie hatuna mpango wa mbalanga. Haleluya. Maandiko yanasema Paulo akawa anaenda kukusanya nini? Kuni ili kufanya nini? Kuchochea moto. Maana akajua kuna wengine wanafanya nini? Wanakuja. Jamani, kule Kange kuna wengine jamani. Nasema kule Betheli moto ukichochewa kuna wengine. Nasema kule Magomeni moto ukichochewa kuna wengine wanakuja. Nasema kule Novet tukichochea moto kuna wengine wanakuja. Jamani, Amboni moto ukichochewa kuna wengine.
Kona zeni mkichochea moto, kuna wengine. Kuna wengine wanakuja kwa sababu ya nini? Ya moto. Wewe umeokoka kama kwa moto. Huyu kwa kweli apigiwe makofi. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Wow, wow, wow. Tena una timu kubwa kweli. Mimi nilishatoa hukumu huku bwana. Kwa sababu moto tuliochochea huko Dodoma alafu kumkosa hapa, hiyo ingekuwa ni habari nyingine. Bwana abarikiwe, Bwana akubariki sana. Kwa hiyo unaona Paulo akawa anakusanya kuni ili kuhakikisha wanaokuja wakute kuna moto. Tatizo unaloliona miaka ya leo, wengi wanashindwa kuendelea kanisani kwa sababu wanawakuta watu kanisani wanambalanga. Sawa eh? Sawa jamani? Nimewakwaza wa Pentekoste, hamjakwazika eh? Niendelee kidogo. Yaani wanakuta watu wamekaa sasa wanambalanga, hawatoki kwenye moto, na wao wanakuja wanafanya nini? Wanakaa. Paulo akaona hapana, mpango sio kukaa. Mpango ni kuchukua kuni na kuleta hapa ili moto ufanye nini? Uendelee. Kwa hiyo Paulo akaenda kuchukua kuni, pum, analeta kuni anamwagia namna hii. Analeta kuni anamwagilia. Ukiwa unakazana sana kwa mambo ya Mungu, vita ipo. Nakwambia vita ipo. Hata ukiwa unaimba sana, unaimba sana, hata wala wewe una nia mbaya tu. Ukiwa huyu anapenda kugonga. Sasa upende kufanya nini? Unataka kugonga, unataka kufanya nini? Eh? Ukiwa unafanya tunaweza kusikia tu watu, huyu bwana anajipendekeza sana. Wewe jipendekeze. Fanya kwa ajili ya Bwana. Mimi ningeleta uaskofu mkuu hapo, unafikiri ningehubiri jioni hii? Ningekuwa jioni niko nyumbani na sisteri huyu. Si ni kweli jamani? Si ni kweli? Na hapo naota mbaranga. Kwa sababu najua Bwana aliniita nimtumikie, na baba tunakubaliana twende mama twende. Uaskofu haujulikani mbinguni. Mbinguni hakuna askofu kwa taarifa yako. Hakuna askofu mkuu. Hakuna mchungaji kiongozi mbinguni. Mbinguni level ni hii moja. Wote tunakuwa sare sare maua. Kwa hiyo niko hapa kuchochea moto. Aya, niko hapa kuchochea moto. Niko hapa kuchochea nini? Moto. Sasa ukiona unachochea moto, kelele zitatokea. Utasikia tu. Wengine wananiambia, ndiye bishop bwana, hata vitu vidogo vidogo hawaachiwi kina Ayubu wahubiri. Sasa kina Ayubu watahubiri lini? Ni kama siku sipo watahubiri. Lakini nipo, hamna kuhubiri hapa. Si unajua ile nataka kukupunguzia mwendo eh? Bishop huyu, bishop anapenda kuhubiri sana mpaka kubatiza. Kwani niliitwa kufanya nini? Niliitwa kuzika. Nimeitwa kubatiza watu ili watu waje mbinguni. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Wakati Paulo anaendelea kukusanya kuni, shetani kwa njia ya nyoka akaingia kwenye mikono ya nani? Ya Paulo. Na kwa mujibu wa tafsiri za Biblia, nyoka kwa kawaida akigusa mwili wa mwanadamu, damu yake na ya mwanadamu zinashtukiana. Na kwa sababu zinashtukiana, kinachofuata lazima akugonge. Yaani haiwezekani nyoka ajizonge kwenye mkono wako hapa, azungue kwenye mkono wako hapa, nyoka eti akusalimie tu. Sio nyoka huyo. Huyo ni wa plastiki. Kwa hiyo kwa taarifa, yule nyoka alimuuma nani? Paulo. Kwa sababu aliona huyu ana juhudi, anaongea, ana juhudi, akaenda ta. Ndio maana unakuta saa nyingine unakuwa na changamoto unapokazana katika mambo ya Mungu, saa nyingine kunakuwa na changamoto. Usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Paulo akaumwa na yule nyoka, lakini Paulo alichokifanya kizuri ambacho nataka pia nikuachie na wewe. Shetani akija kinyume na maisha yako, usitafute mtu mwingine. Paulo akajua nyoka umeniuma, umeniuma, hamna shida. Mimi nitakachofanya na kutukusia. Wapi? Kwenye moto. Sasa huko mtajuana. Na Waibrania 12:29 inasema Mungu wetu ni moto. Haleluya. Mwambie jirani yako uliyekaa naye, tatizo zote peleka kwenye moto. Jua mahali pako kuna Mungu wetu moto ulao. Papa akamtupia kule. Alipomtupia Paulo anaendelea na shughuli.
Anakusanya kuni, watu wakajua sasa huyu jamaa kwa sababu ya nyoka huyu tunavyomfahamu anafanya nini? Atakufa, atavimba. Lakini walipomtazama, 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 mwana baba huyu mtumishi wa Mungu Paulo hakuvimba. Paulo hakuonekana katika hali ya kufa. Paulo akawa anaendelea. Kuna wanaofikiri utakata tamaa, kuna wanaosema maneno mabaya juu yako. Nataka nikwambie, baada ya siku chache watabadilisha usemi. Nasema watabadilisha usemi. Wale wanaokuona chini, wala usiwe na shida na wao, zimebaki siku juu yao. Bwana anaenda kukuinua katika viwango visivyo vya kawaida. Maandiko yanasema walipomtazama sana, wakiona hafi wala haanguki chini, wakasema mtu huyu ni Mungu. Na japo kwenye Biblia imeandikwa ile herufi ndogo, lakini wakasema mtu huyu ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu unaona hapana, hii sio kitu cha kawaida. Mstari wa 5 unasema Paulo alipokuwa, mstari wa 3, Paulo alipokuwa mstari wa 4, wenyeji walipoona ya kuwa yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote. Mchungaji na mtumishi wa Mungu, madhabahu hii itumike kumhubiri Yesu Kristo. Tumhubiri Yesu. Yesu Kristo hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Siku za leo ni kama wachungaji wahubiri, ni kama wanaonaona haya kumtaja Yesu Kristo. Yesu anafanya kazi. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka. Tutumie tu jina la Yesu, wala usihangaike na chochote. Hapa ahubiriwe Yesu ya kwamba anaweza. Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anaponya. Binafsi nimemuona katika maisha yangu Yesu amenitendea mambo ya ajabu. Na huyo Yesu hajabadilika, hata leo anaweza kutendea mambo ya ajabu. Tukimhubiri Yesu hapa, watu watamuona Yesu, watamtambua Yesu. Paulo huyu ambaye tunahubiri habari zake, alikuwa akihubiri habari za Yesu. Alikuwa anahubiri habari za Yesu. Alafu alikuwa amevuka kwenye hizi changamoto hizi. Yaani changamoto akikutana nazo Paulo ni kama zinamfanya anakazana. Na hapo ilinifanya kabisa nipate ile andiko linalosema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Paulo mtume anasema nikiyasahau yaliyopita, ninakaza mwendo nimfikie mwito wa thawabu yangu niliyoitiwa. Anasema ya kale ya jana yameshapita. Paulo anakaza mwendo kwenda mbele. Alipoulizwa juu ya huduma anasema sina la kulichagua, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani Paulo alikuwa anajua ya kwamba yeye na Yesu ni hivi. Yesu mimi, anasema uhai nilionao ninao katika imani ya mwana wa Mungu, sio mimi ninayoishi, bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Unakumbuka zamani tulikuwa tunaimba pambio ya namna hiyo, eh? Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yaani saa nyingine nikikumbuka mapambio ya zamani, yani nasikia raha sana. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yaani mapambio yanahusu Yesu Yesu tu. Yaani kila saa Yesu Yesu. Kwenda mainjili yawe ni Yesu Yesu. Mahubiri yawe ni Yesu Yesu. Paulo alikwenda Efeso akawahubiria watu wa Efeso mpaka waganga wa kienyeji wa Efeso wakajua vibuyu sasa havina kazi. Wakiita jini sijui makata, sijui jini subiani, sijui jini nani, majini yote hayafanyi kazi.
Mzee mmoja anaitwa Sekewa akawaita watoto wake, akamwambia jamani, hii biashara imeharibika. Sasa mnapokwenda kuagua, achaneni na majini makata. Sijui kama watu wanaamini ninayozungumza. Hebu tusome tumalizie. Matendo ya Mitume sura ya 19, tuanzie mstari wa 13. Kama kuna mmoja anaweza akasoma, nataka nifungie hapo. Nataka nifungie hapo. Matendo ya Mitume sura ya 19, mlango wa 19, mstari wa 13 na kuendelea. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema na kuapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwapo wana saba wa mtu mmoja, Sekewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, ninyi ni kina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile. Vijana siku hizi wanasema hata wakatoka mkuku kwenye nyumba ile, wakiwa hawana nguo, wakiwa wamejeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Haleluya. Yaani Paulo alihubiri Yesu Efeso mpaka watu wakachanganyikiwa. Waganga wakipiga madogoli kule, wakipiga madogoli inakataka, inakataa. Akamwambia nyinyi wanangu, tunakufa na njaa. Sasa tunafanyaje? Tujiunge na Paulo? Hamna mtu anajiunga, tutaonekana tumeshindwa. Sasa baba, tunafanyaje? Nyinyi mtaani mkikuta mwenye pepo sasa mnamwambia tu kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Alafu huyo pepo anachomoka. Watoto wakatoka mtaani. Kuta jamaa na mapepo, akamwambia tulia hapo, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo toka. Ai, pepo naye kumbe ana akili naye. Akamwambia we. Nyinyi ni kina nani? Yesu ninamjua. Yaani ujue Yesu si wa kawaida, mapepo yanamfahamu Yesu. Haleluya. Wokovu wetu tumebeba kitu cha thamani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje ya ulimwengu. Haleluya. Wakaambiwa Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni kina nani? Jamaa sasa watajitajaje? Yule pepo, yule mtu mwenye pepo akawarukia wale jamaa, akawavua nguo baadhi yao. Unajua ni mchana sasa, hiyo kitu hata huwezi kuhubiri. Huwezi kuhubiri, ilikuwa kizaazaa. Wakatimka, taarifa zikasikika. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, Mungu aruhusu miujiza na ishara mahali hapa. Nguvu ya Mungu itembee kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Itembee nguvu ya Mungu isiyo ya nini? Sio ya kawaida. Walipofika kwa baba yao akasema vipi? Sasa mzee imeshindikana. Haya, tumetaja jina la Yesu, ndio unavyotuona hivi. Sema basi, sasa shughuli imekufa. Wakachukua vitabu vyao wakavileta wakavichoma. 50,000 ya wakati huo. Leo ni shilingi ngapi? Vitabu vyote vinavyoanzia kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto, chini kwenda juu, vyote vikaja vikachomwa. Biblia inasema hivyo neno la Bwana likazidi kwa nguvu. Haleluya. Yesu hajabadilika, yuko mahali hapa. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Tunapomwabudu Bwana, tunapomwabudu Bwana, kama bado hujampa Yesu maisha yako, inaweza ikawa nafasi nzuri tunapofungua tawi hili leo linapozinduliwa, na wewe ukazinduka na Yesu Kristo. Unaweza ukazinduka na Yesu Kristo mchana wa leo. Kabisa kabisa, hujachelewa. Kama kuna magonjwa, Yesu yuko hapa, atakuponya bure na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Tunapomwabudu Bwana, kama unasikia hiyo, wewe njoo. Wewe njoo, tutaomba pamoja na wewe. Njoo tutaomba, usiogope. Tutaomba.
Yanawezekana alipo Bwana.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Inawezekana una mahitaji, njoo uungane na ndugu huyu tafadhali. Njoo uungane na ndugu huyu. Tunataka tufanye maombi. Bwana atakutana na hitaji la moyo wako. Fanya haraka, njoo, tunataka tuombe pamoja na wewe. Una jambo fulani lolote lile, tunataka tuombe pamoja na wewe. Yuko Mungu, hawezi kuleta watumishi wa Mungu mahali hapa alafu upitwe. Bali atafanya jambo lisilo la kawaida, atakutendea muujiza, atabadilisha kile ambacho kina shida juu yako. Alafu tukaliitia jina la Bwana, tukaliitia jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti yuko hapa. Yesu wa Nazareti yuko hapa. Hitaji lako leo linakwenda kuondolewa. Nimeona miujiza ambayo Bwana anafanya. Nimeona watu wakitendewa miujiza kwa wakati wa siku za leo. Yesu hajabadilika, mkono wake haujapungua, mamlaka yake haijapungua, katika jina la Yesu Kristo. Karibu watumishi wa Mungu tafadhali. Karibuni, karibuni tafadhali, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakwenda kuomba sasa, tunakwenda kuomba sasa, na nguvu ya Bwana na mamlaka ya Bwana inaenda kushuka juu ya watu hawa, na miujiza inaenda kutendeka sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunatangaza sasa uwezo wako, tunatangaza mamlaka yako, tunatangaza nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mateso achia kwa watu hawa. Tunatangaza uzima, kila mateso kwenye tumbo, kila mateso kwenye miguu, ndoto mbaya, tunaamuru sasa zishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaachia moto, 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 moto ushuke, moto uteketeze, moto uachilie, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, waponye watu hawa, waponye watu hawa sasa. Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani, Roho aliye Jehova, watu wasiwe na misiba, wasiwe na mateso tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Tupige makofi.